Yes, karibu sana wewe ambao unaendelea kutufuatilia Raylisha Online TV. Mimi naitwa Kevin Novat, Mr. 47 King. Karibu sana kwenye story za Bongo na ambazo zimemake headlines pia. Nyimbo ya Mwanza imefungiwa na BASATA, lakini Rayvanny ameweza kuandika waraka huu. Sehemu ya kwanza waraka huu ameanza kusema: habari za asubuhi ndugu zangu, taarifa za kufungiwa kwa wimbo wangu nimezipata, lakini katika hili ninayo machache ya kusema. Sanaa ni nini? Akiuliza. Sanaa ni neno linalotokana na lugha ya Kiarabu lenye maana ya ufundi unaotumiwa na mwanadamu kuwasilisha fikra au mawazo yaliyo ndani ya fikra zake. Vile vile sanaa ni uzuri unaojibu katika wimbo linalosanifu au kusanifiwa. Ni kuumbwa ama kufanya kitu kwa kutumia ustadi ili kuweza kuvutia watu kwa uzuri wake. Hivyo kazi yoyote ya sanaa inategemea ionyeshe ufundi wa hali ya juu ili uwe na mvuto kwa hadhira yake inalo au inayokusudiwa. Hayo maneno si yangu, mimi ni tafsiri ya maneno ya neno sanaa. Sehemu ya namba 2, dhamira ya wimbo. Dhamira yetu haikuwa kutukana kama inavyoonekana sasa. Dhamira yetu ilikuwa ni kutoa burudani kwa hadhira inayokusudiwa ambayo ni vijana wenzetu, lakini pia na mafundisho ambayo kila siku serikali imekuwa ikiyapiga vita. Swala kama la Ambaruti katika wimbo wetu tumesema, nami naogopa Central mchezo ya Ambaruti, kwamba kijana yeyote anayesikiliza aogope kitendo hicho ataishia pabaya. Pia kuna mistari inasema pengine mpasuo hatari shida ya BASATA, akiwa na maana kukataza mavazi mabaya, mavazi ya wazi, kunasisitiza kwamba hata BASATA hayaruhusu. Ukiangalia haya yote ni mafundisho ambayo wanasanaa lazima uyafikishe katika lugha inayosanifiwa. Kwa nini Mwanza? Tungeweza kuita huu wimbo jina lingine lolote, Mbeya, Kigoma au mkoa wowote tofauti, lakini kwa nini Mwanza? Ikumbukwe siku chache zilizopita kumetokea maafa makubwa yaliyowakuta ndugu zetu wa Mwanza. Watu wamepoteza ndugu, jamaa na marafiki. Kama wasanii tuliwaza sana, hususan kwa vijana wenzetu wa Mwanza, tuwafanyie kitu gani ikiwa ni sehemu ya faraja kwao. Ndipo ilipokuja wazo la kutengeneza wimbo kwa ajili ya Mwanza unaosema kwetu Mwanza Nyegezi, lakini tunasema usiende hivyo tu, uwe na mafundisho ndani yake, lakini pia burudani kwa vijana wa Mwanza. Ni maeneo mengine ya na kiukweli wimbo huu umepokelewa vizuri na wana Mwanza maeneo mbalimbali, ikiwa ni ishara ya na ile dhamira tuliyoikusudia imefanya kazi. Sehemu ya pili ya waraka wa Rayvanny imeandikwa hivi: kufungiwa kwa vyombo vya habari na sehemu mbalimbali miziki yetu inaposikika, yawezekana kukawa na watoto, pengine wimbo huu haukuwa ni hadhira inayokusudiwa, hivyo ukasikia sababu hadhira tuliyoikusudia ni ya watu wazima, yaani miaka 18 na kuendelea, ambako tunatamani ndio wawepo kwenye mitandao ya kijamii, ndio wanunuzi wa kazi zetu na ndio waliokusudiwa na matamasha yetu. Maoni yangu, nilikuwa naona swala la kufungia wimbo huu kwa vijana wenzetu na kutunyima kufikisha ujumbe burudani kwa hadhira yetu ya sanaa. Mfano mtandao wa kijamii, hakuna mtoto atakayeingia katika mitandao lakini pia kwenye matamasha kama ya Wasafi Festival pale wanapokuja tu ni watu wazima, ambako wimbo huu hauna madhara kwao. Kwenye TV na radio naweza kusema ni sawa kutokana na watoto watakaotazama wimbo huu, ila mitandao ya kijamii na kwenye matamasha, naomba Baraza la Sanaa Tanzania BASATA, mkiwa kama walezi wa sanaa, mlitazame hili kwa kuona mtusaidieje. Sanaa hii kazi zetu na ajira, lakini pia sanaa ni ubunifu. Asanteni. Huyu ni Rayvanny ambaye ameandika waraka huu sehemu ya kwanza na pili, ambako tumekusogezea kupitia Raylisha Online, ambako akiwa akizungumzia kuhusiana na muziki ama burudani hii ya Mwanza ambayo alikuwa ameshirikisha Diamond Platnumz kuweza kufungiwa siku hiyo ya jana, lakini leo haya ndo majibu, na nilikwambia muda mfupi kwamba tutakuletea taarifa hii. Pia tofauti na mtu mzima Rayvanny kutoa maneno yake ya moyoni, Diamond Platnumz naye amemwagika waraka wa kwanza na wa pili, ikiwa kuna part 1 na part 2. Twenzetu kwenye ya kwanza. Kwa Kwa wazee wangu wa Baraza la Sanaa Tanzania BASATA, kwanza kabisa nawapongeze kwa kazi nzito na nzuri mnayoifanya, lakini pia niwape pole kwa changamoto mbalimbali mnazokutana nazo, maana najua ugumu mnaopitia katika kusimamia sanaa yetu nchini. Ujumbe wenu kuhusu kufungiwa kwa wimbo wa Mwanza almaarufu kama Nyegezi wakuu nimeupata, ila kwa bahati mbaya mtoto wenu niko Canada katika harakati za kutafuta riziki ili kuendelea kuijenga taifa na kuendelea kutangaza sanaa yetu. Ili laiti ningelikuwa nchini ningekuja mara moja kama ninavyojuaga pindi mniitapo basi hufika haraka bila kukaidi. Tukiwa kama wasanii ambao tumesajiliwa, tuna kila haki ya kuheshimu na kutii baraza letu la sanaa BASATA pindi mnapotoa tamko, kwa sababu wao ndio wazazi na walezi wetu kwenye hili sanaa, na kuwatambua kuwa sanaa ni kazi ya ubunifu, na kwenye kubuni wakati mwingine kuna kuwa na usawa, wakati mwingine kutokuwa na sawa pia. Ndio maana mliteuliwa nyinyi wazee wetu maalum kwa ajili ya kuhakikisha wasanii wanapotoka nje ya mstari mnawarudisha ili tuwe na sanaa bora. Tuzidi kufanikiwa na kukua vyema, na hata wasanii, mashabiki pamoja na taifa kwa ujumla tulijivunie, tunufaike na sanaa yetu. Ila kwenye ufungiwaji huu nami nilikuwa nina ombi na pendekezo kwa baraza letu pendwa la sanaa Tanzania BASATA. Licha ya kuwa ni kweli Nyegezi ni eneo kituo cha mabasi kilichopo Mwanza, lakini pia ni vyema baraza letu pendwa la sanaa kutambua pia kuwa sio kila nyimbo ni kwa ajili ya watoto wadogo. Hivyo kusema isipigwe kwenye TV na radio tumekubali, lakini isiwe kwenye ule muda ambao serikali iliuweka, kwa kuwa watoto wako macho, ila pia wanapolala basi iruhusiwe ili walengo watazame. Pia naomba pia baraza letu pendwa litazame pia hapo, kwa sababu mtoto mdogo tunamlenga na kumlinda asiharibikiwe kimaadili. Hapa sidhani kama kuna mzazi wake anaweza kumruhusu akaperuzi bila mipaka ya mitandao, maana kama kweli ana uwezo wa kufanya hivyo, basi ana uwezo wa kwenda kuangalia hata video za utupu na vitu vingine ambavyo wote tunafahamu ndiyo hatari na madhara zaidi kwa watoto kuliko hichi kinyimbo chetu cha Mwanza Nyegezi. Sehemu ya pili ya waraka huu Diamond anaendelea kuandika hivi. Tatu, wazee wetu, vijana wenu ama wasanii wenu sasa hivi tunafanikiwa kuingia kwenye masoko mbalimbali, hivyo sio kila nyimbo ni kwa ajili ya soko la nyumbani Tanzania tu. Mfano Uganda, kuna tamasha linaitwa Nyege Festival, na kwa nafasi nilionayo Uganda, kwa jinsi nyimbo hii tulivyovuma kwa kishindo kila kona ndani ya siku tatu, viewers milioni 1.5 YouTube. Basi naamini kabisa mwakani lazima Nyege Festival wanite kutumbuiza, na kama mnavyofahamu bei zangu huwaga si chini ya dola 70,000 za Kimarekani kwa show, sawa na milioni 160 na ushe za Kitanzania, ambazo kwa show moja ningeweza kuchangia pato la kodi si chini ya milioni 48 za Kitanzania na ushee. Hivyo naomba mlitazame hapo baraza letu pendwa. Nne, pia ukija upande wa kutumbuiza stejini, naomba pia mlitazame zaidi, maana show zetu zote ni usiku wa manane ambako watoto wamelala majumbani. Tunaowaimbia ni watu wazima, na hata Wasafi Festival 2018 ifikapo saa 12 jioni ni wenye umri wa zaidi ya miaka 18 tu, hivyo tuna waimbia ni watu wazima tu. Tano, wazee wangu baraza la BASATA, nilikuwa naomba muipe sikio tena nyimbo pale kwenye kipande cha Ambaruti, kwa sababu ujumbe wangu pale ni kupinga na kile kitendo. Ndio maana nikasema kuna vitu ghetto nikapige bunduki, ila naogopa Central michezo ya Ambaruti. Sasa hapo ubaya wake uko sehemu gani? Maana naamini kupitia mstari huo utakuwa na kama kumbusho kuwa kijana ama mtu yeyote kuwa usidiriki kufanya utapelekwa jela. Sasa hapo wapi ubaya wake wazee wetu? Sita, wazee wangu wa BASATA, ni siku tatu tu tangu kutoa wimbo huu, lakini kila Mwafrika Hata asiyekuwa Mwafrika ashapajua Nyegezi Mwanza, na naamini kulikuwa na wengine pengine hawapajua kupitia wimbo huu, sasa wamepajua. Naamini wengi wanatamani hata wafike wapige picha wakapashangae kuwa kumbe Nyegezi kwenyewe ndio hapa. Ndio hiyo ndio miongoni mwa faida ya kazi ya sanaa wazee wetu. Mie yangu ilikuwa ni hayo tu. Naamini kwa ule wenu upendo wenu mlionao kwa sanaa wasanii wetu mtatusaidia. Kwa hayo maombi yetu vijana wenu, shukran. Ni mimi kijana wenu Nasibu Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz. Ni mwisho wa kunukuu. Asante sana kwa wewe ambaye kutufuatilia stori zetu. Hayo ni maneno ya Nasibu Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz, CEO wa WCB, lakini pia ikiwa ni Wasafi Media, ikiwa ni miongoni pia mwa jumbe ambazo ameziandika kwa kirefu zaidi kuelekea kwa Baraza la Sanaa BASATA Tanzania. Hapa mimi ni Kevin Novati, Mr 47 King. Endelea kutufuatilia zaidi, dondoka Instagram account yangu, lakini pia endelea kusubscribe na kubonyeza kikengele kwa ajili ya kupokea notification on time popote pale ulipo. Hii ni Raylisha Online, endelea kuwa nasi, taarifa mbalimbali zitaendelea kukufikia popote pale ulipo. We live, we live, we love. Tuko pamoja.